Naitwa Rose Kesi, natokea Arusha. Nimekuja kwa ajili ya uponyaji wa watoto wangu pamoja na mume wangu. Mtoto wangu wa kwanza wa kike anaitwa Beatrice.
Usilie, relax.
Kwanzia akiwa mdogo, nilipojifungua niliambiwa mtoto wangu ana tatizo la ubongo. Tumezunguka sana katika hospitali nyingi, lakini kadri mtoto wangu anapoendelea kukua alikuwa hawezi kuongea. Tulijua ni bubu, lakini Mungu kwa kuwa ni mwema, mtoto akaanza kuongea taratibu, lakini mpaka sasa bado akiongea maneno yake haeleweki vizuri. Ana tatizo pia, yani akiongea au pengine kimetokea chochote au amefundishwa, ukimuuliza haelewi nini alichofundishwa. Unaweza ukamwandikia namba 1 mpaka 10, ukimwelekeza anasoma vizuri, lakini ukimwambia nionyeshe 1 iko wapi, hajui, haelewi, anasahau. Hilo ndo tatizo binti yangu aloko nalo. Mtoto wangu mwingine wa kiume anaitwa Benson, na tatizo la kifua. Ameanza kusumbuliwa kwanza akiwa na miezi 3. Tumezunguka katika hospitali nyingi. Mtoto wangu anaumwa kifua, anashindwa kupumua. Wanasema ni allergy ya vumbi, baridi, maji. Yaani tukienda hospitali haishiwi sababu. Baada ya kufikisha kama miezi 6, tukaambiwa mtoto ana tatizo la TB, kifua kikuu. Akapewa dawa za TB. Katumia miezi 6 mtoto wangu. Baada ya kumaliza zile dawa, tukajua atapona. Mtoto bado akaendelea kuumwa. Tukiwa katika hospitali Mtwambu, tukaandikiwa kwenda hospitali kubwa Seliani Arusha, hospitali ya rufaa. Tukaenda tukapima mtoto, akapimwa kwenye x-ray, akapimwa ultrasound. Mtoto wangu akasema hana tatizo la TB. Dawa alizompa mtoto wangu alikuwa haumwi TB. Tukakaa pale hospitali, baada ya wiki 2 mtoto wangu akapimwa, wakasema ana asthma. Mtoto wangu akaanza kutumia dawa za asthma. Mpaka sasa anatumia dawa za asthma. Tunaambiwa turudi kila baada ya mwezi mtoto akachekiwe. Baadaye akasema mtoto ana tatizo la moyo. Mpaka sasa ana mwaka na miezi 4. Anti yake akampigia simu akamwambia, Shoni da, kuna mtumishi anakuja, mtapata uponyaji. Tukafunga safari ya kuja huku kwa ajili ya uponyaji. Katika maombi tumekuja ili tufunguliwe, lakini wakati wanaanza kuomba nilisikia kitu kama baridi inaingia kwenye mwili wangu. Nilisikia kutetemeka, sio kutetemeka, baridi sio baridi. Wakati maombi yanaendelea, sikujua nini kilichoendelea, lakini baada ya kufika mbele nikawekewa mkono. Nilihisi watoto wangu kabila wako sijui kwenye shimo sio shimo, wameshikwa. Mama nisaidie, nikijaribu kuvuta watoto wangu siwezi, nikijaribu kutafuta msaada sipati. Sikujua nini kilichoendelea, lakini naamini mpaka sasa watoto wangu wamepona.
Wamefunguliwa, haumwi tena, na wataelewa kila kitu, na tatizo la kifua litakuwa limeisha, na mume wangu anaweza kukunja mguu, amepona kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Amen.
ሕይወትን የሚሰጥ የእግዚአብሔር መንፈስ
Roho ya Mungu inayokupa uzima.
Amen.
mighty name of Jesus Christ
Amen.
Haleluya.
be healed.
Uponywe katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika nguvu za Bwana Yesu Kristo.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
The mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Out!
Toka.
Out!
Toka. Katika Warumi 1:16.
In Romans 1 verse 16.
1:16 ላይ
1:16.
1 verse 16.
እኔ በወንጌል አላፍርም፣
Mimi sioni haya juu ya Injili.
I'm not ashamed of the gospel.
አላፍርም።
Sioni haya kwa sababu sio hadithi tu.
ምክንያቱም ታሪክ አይደለም፣
It's not a story only.
በሰው እይታ የተጻፈ አይደለም።
Sio kitu kimeandikwa kwa maono ya mwanadamu.
በእግዚአብሔር መንፈስ ተመርቶ የጻፉት ቅዱስ ሰዎች ናቸው እንጂ የሰው ታሪክ አይደለም።
Ni watu watakatifu wameongozwa na Roho wa Mungu na sio tu watu wa kawaida.
Led by the Spirit.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.